Wanaume wanapata pesa kwa vizuri, lakini bado wanayo tabia ya kuomba. Tabia ya kuomba kwetu sisi hakuna mpaka kwa shida. Tena hiyo imekufika, usitutie aibu kwenye Uislamu ukaitwa Uislamu wa kuombaomba, usio huo. Kujizuilia kuomba ni ibada na ukiomba ni ibada. Sasa utizama wewe, njoo haribu ibada hiyo. Kujizuilia kuomba ibada na ukiomba ni ibada. Ina maana ujue jinsi gani ya kuomba. Hata Ibilisi maluni anasemaje? Anasemaje Ibilisi maluni? Atakapotokezea mja wa Mwenyezi Mungu, maana yeye tena ndo kashajitoa, anajua yeye kundi tu, si Mungu ana waja wake tu. Atakapotokezea mja wa Mwenyezi Mungu kwenda kufanya maombi kwa tajiri, akapeleka maombi, Bwana we nisaidie, sijui naomba msaada nini. Ikiwa hakupitia kwa Mungu, kaanza moja kwa moja kwa tajiri, kwa muda wa siku 3 hana mawasiliano na Mungu. Ndio nikakwambia kuomba ibada, lakini inategemea utakavyoanza kuomba. Kwa hiyo lazima mawasiliano yawepo. Unataka kwenda kuomba pahala kwa kiumbe mwenzio hana uwezo, swali raka mbili, zipo wakati wote, swali raka mbili hizo za maombi. Namtaka maombi Mwenyezi Mungu aseme, ya Rabbi, sasa hivi namuelekea mtu fulani, ana kitu fulani, lakini wewe ndio utamsababisha anipe kitu hicho. Na sie tunapoambia matajiri watupe, si kama tunaomba hapo, tunawakumbusha haki yao watupe sie. Maana sio akasema na nyinyi si mnaomba mnasema tupeni. Mungu anatuambia sie tukukumbusheni hiyo ibada ya kutoa. Bas, na kama hamkutupa mtajitambua. Tunakwambia hivi, mlokuwa nacho mtajitambua. Hiyo ni dhima iko katika mabega yenu. Kwa muda wa siku 3 hana mawasiliano. Sasa uswali raka mbili, alafu namshauri Mwenyezi Mungu, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nakwenda kwa kiumbe hana uwezo, wewe ndiyo mwenye uwezo, na kuomba kile ninachokwenda kiomba nikipate. Basi akifika akikuona tu ule uso wako mwenyewe, ule uso unasema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wenye kuomba wana hali mbili. Kuna anaomba kwa ishara kusema nipe, na kuna wengine wakitizama tu zile sura zao wanajulikana kwamba huyu anaomba. Na ndo tunaambia kaka zetu hao na ndugu zetu wengine wa kiume hao. Si kila mwanamke labda ataweza kuambia nioe, lakini mwingine akikutizama tu unajua huyu anataka nimuoe. Maskini wewe. Basi hata haya macho hayo huna ya kuwatizama watu kama hivyo. Uongo unayosema? Nyie si ndio mnataka kuolewa, hamwatizami watu wengine kama hivyo? Hamjawahi? Vipi? Hamjawahi? Unaweza ukamkuta mtu akakuathiri pengine kwa ibada zake na nini, ndo athari kubwa, sio kwa kuwa kalishusha suruali humu. Maana yeye nje anakufanya chooni. Hawa watu wahuni sana hawa. Nje wanakufanya chooni. Kila wakati wamevua nguo chooni, hamkujui bwana, msitufanyie kinyaa bwana. Nyie masharobaro sijui. Chooni mnakutambua vizuri. Kwa hivyo nje wanakufanya chooni wao kila wakati tu. Yuko na mama yake mzazi, mtu kashavua nguo jitu zima. Uhuni huu wa wapi huu? Hutokezea. Kwani siku na mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ningepata kidogo fikra kidogo. Nikisema hivyo mshanifahamu. Bwana Mtume kidogo naye hakuweza kumwambia kama sikutaki, akamwambia nimekusikia. Lakini yule mwanamke alijua kwamba hapa Mtume kasha Akatokea sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, namtaka mie huyo, nipe. Mbona kapewa? Kaambiwa chukua kitu hicho. Hutokezea mtu, maneno ya wazungu ka fall. Si ndio? Umefall lakini kwa njia ya kheri. Sisi wanaume wanasema mwanamke yule angelikuwa mke wangu mimi ningestarehe. Tena kama ipo nafasi, si anaongeza kihalali. Si wasemi nitakwenda kumzini kwanza halafu ndio ni muoe. Huyo siye. Akikujia shekhe akikwambia bibi, kwa kutokana na hali, kwanza tuonje mchuzi, mwambie hapa tavumba hupati. Wamo watu dini wanaitaka na tabia mbaya. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man taradhauna dinahu wa khulqahu, vitu viwili. Mtu anaweza kuwa na dini tabia yake ikawa mbaya, ana dini ya juu juu, lakini ukiwa na dini sasa tabia itabadilika. Ana dini ya usanii, akikaa memba anaguruma uzuri, utasema huyu shekhe. Akisoma Qur'an anasema huyu jamaa. Akikukamatia hadithi anakwenda tu, sema huyu shekhe, lakini kumbe tabia yake mbaya, dini haijamfika. Dini ikifika lazima tabia ibadilike. Pale aliposema mtume mambo mawili, dini na tabia, kwa maana wengine wanajitia kwenye guo la dini. Kwa hiyo huwezi kumtambua vizuri, unaweza kusema ndiye. Cha pili mtume anasema fukuzia sana umtambue tabia. Fukuza umtambue tabia haraka, sije ukang'ang'ania dini tu. Huyu tabia yake ikiwa mbaya kashaharibu na dini yake. Na mtu yoyote mwenye tabia mbaya kaharibu dini, awe msomi wa kutosha, midamu tabia mbaya, huyo ameharibu dini kwa upande wake, dini yake kashaifisidi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kukabidhiwa hii dini vizuri, cha kwanza kuwekwa katika tabia iliyokuwa njema. Wa innaka la ala khulqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko katika tabia iliyokuwa njema kabisa, uko juu ya tabia njema, si mchezo. Fanya mchezo nini wewe? Leo tukarembane rembane, tustiriane. Kama una tabia mbaya tutashindwa wakati mwingine. Mtu unasomesha watoto alafu unawapa ujauzito bwana, tukunyamazie kimya tu, unatuharibia watoto wetu. Mwalimu wa chuoni, lakini watoto wote wana mate ya ganzi. Sije kitoto kijari chakifanya ufisadi, sije hichi chafanya ufisadi, umo tu. Halafu ndo mwalimu wetu tena tutafanya nini? Watu ndo anazidi kupelekea watu watoto wengine amekuja na kila anakuja wanaita kuni, yani zinaa mnaita kuni, mmemramba kuni. Kila anakuja wanafuta tu. Halafu ndo mwalimu wetu wa chuoni na ana madua huyo. Ala, hatuogopi dua hizo sie za mtu mzinifu. Huyu afanywe mipango aondolewe, anaharibu watoto. Watu wasimwonee haya, wasimwonee haya, anatia aibu kwenye dini. Basi kazi kuwasema wale walimu wazuri tu, na huyu mwalimu ukenda mara anataka kuoe, akufanyeni na yeye mwanamume akuoe? Akuoe bwana, midamu huna mume. Tatizo ukiwa na mume tu tena sijui utaolewa, hiyo hakuna. Lakini midamu mume huna, umekuja darasani mwalimu kila akikusomesha sema huyu ili nimsomeshe uzuri awe mke wangu tu, atasoma uzuri huko. Tena nyewe mnabakia kumsema Ndo kakubali kuolewa na mwalimu. Ha babu we, mimi singeweza. Tena huliwezi wewe mwenzio asiliweze. Kashachukua vitu weka. Tena anakula vitu juu ya vitu. Anakula vitu juu ya vitu. Msifanye mchezo we, mume anojua aya na hadithi we, ana raha nyumbani. Nyekaeni tu. Mume anojua aya na hadithi nyumbani ana raha. Lakini ndo mso ataka nyi waume kama hao. Ah babu, mimi nataka aya na hadithi zake na anipishe mimi. Unakwenda wapi? Motoni huko. Unamtaka sharo baro, sio? Sharul baria. Ah? Viumbe waovu hao kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na uovu, atujalie kheri. Kwa hiyo siha inokwenda ndani ya Ramadhani inakwenda kwenye nyoyo kabisa, kwenye nyoyo. Ikifika kwenye nyoyo inatibu ushirikina, inatibu uongo, inatibu kusengenya. Kama tutafunga kweli kweli, maradhi mengi yatapotea, isipokuwa mauti na uzee. Wewe ukifunga kwa kutegemea kwamba urudi kijana, hurudi. Ngozi zitakuweko hapo hapo, hakuna cha kurudi, hiyo haina dawa. Wana ajabu wengine hawataki uzee. Hujifanya kama watoto wadogo, akajikwakua huku, akajikwakua huku. Unamuona ikipigwa rusha roho na yeye yumo. Wewe rusha roho, watu wanazirusha roho zao, yako wewe shadako huna habari humo. Sicheke, nacheka hayo maneno kweli. Mazingatio yawepo. Sasa hali kama hii tutafikia wapi? Cha msingi tufate siha iliyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siha ina hali nyingi mpaka akili zao watu zinakuwa makini kabisa. Ajabu leo sisi tunafikiria mpaka sasa hivi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kelele zetu kitoweo ghali, futari hainunuliki. Bado sie nakwambia futari hainunuliki. Nilimtuma mamangu ndizi, wallahi ndizi hainunuliki. Je, ucha Mungu utapatikana ikiwa ndizi haikununulika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utafunga vipi upate ucha Mungu mwana mama wewe? Tutafunga vipi sisi wanaume tunasema futari sasa hivi ni ghali? Hatuna hofu. Ramadhani itutibu nyoyo zetu. Ikitutibu nyoyo zetu, macho yetu yatatibika, tutainamisha macho chini wenyewe. Miguu yetu itathibitika kuyaendea mambo ya kheri. Mikono yetu itashika mambo yanokubalika. Hapo ndipo tutakuwa sisi tumetibiwa na siha ambayo ilikuwemo ndani ya Ramadhani, pia tumeipata. Tumepata tiba, halafu tumepata nasiha. Kwa hiyo hapo ndo utatuona sisi kama tumepata siha itakapomalizika Ramadhani kwa vizuri. Na ndo maana ikawekewa maelekezo maalumu, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na asifaidike na Ramadhani, Mtume kaitikia amina, amina, huyo amekula hasara. Amin, amin, amekula hasara. Mtume ameitikia amin. Dua inayoitikiwa amina au kuombwa na mtume akiwepo, basi dua hiyo hairudi. Ujumbe umetoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia na Saidina Jibril. Mtume anapanda kwenye membar, anasikia kuna wengine hawatofaidika. Mambo matatu ikiwemo moja wapo ni Ramadhani. Kwa hivyo ikimalizika Ramadhani, tayari unaona waliokuwa hawakufaidika utawakuta kwenye maeneo mbalimbali ya vichochezi ya maovu. Jua hawa hakuna shaka yote, hawa hawakufaidika na Ramadhani.
Na ikiwezekana tumuite sasa ndugu yetu, tumwambie wewe hukufaidika na Ramadhani, wewe ulikula viazi tu na kwa utumbo tu basi, huna chingine. Wewe ulikula viazi na utumbo na nini basi, hukuweza kufaidika yale kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watoto wangapi watapata ujauzito ndani ya Ramadhani wa kike? Piga hesabu. Watoto wangapi watafanyiwa liwati ikimalizika Ramadhani? Kuna watu wamekaa kama vidakatonge, wanawangojea watoto walovaa mishono ya nguva, wakavaa na kwapa ziko nje, wanavaa mshono ziwa moja, wanawasubiri hao vijana. Wana kazi yote hivi sasa, wanasema hey, safari hii naona nimepanda chati, maana ninavyopendwa nishaagiziwa sikukuu na wanne. Anamwonyesha mwenzie, tazama message hiyo. Kafunga yeye, lakini anamwambia tazama message hiyo. Hawa wenye message za mapenzi wote tunasema hamjafaidika na Ramadhani, zifuteni. Kama hamjazifuta nyie ndio zifuteni message za mapenzi, kwamba sasa hivi watu wanajikaza kufanya ibada ili wafanikiwe, wayapate yalokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyinyi ndio kwanza mnaletea na message zaidi. Wapi mtakupata? Sikukuu inakuja hiyo, nipe sikukuu yangu. Mpaka mtu anafika kuandikiwa, halo bwana, sikukuu yangu vipi? Halo nani? Na kama tutatoka hapa darasani, watu baadhi yao tuambie leteni simu zenu tuzisachi sasa. Mwingine atasema yangu mimi haina chaji. Fanya mchezo nini? Hakuna matani juu ya swala hili. Mwenyezi Mungu anasema msikurubie zina. Hakuna matani juu ya swala la zina. Na ndio maana wanaume tunapata kazi sana. Wanapopita wanawake tukaanza, halo bibi, unatupa pale, ni kukurubia zina bwana, tusidanganyane. Ina maana kama atasimama lazima atakwenda yule. Zinaa ina mvuto mbaya sana kuliko kiwembe na smaku au kuliko bati na smaku. Hatari. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Masaluni sasa yamejaa tele huko. Balaa sasa hivi saluni zinapata chati. Watu wanarejea kule kule kwenye maovu yao. Jamani, tujitahidini. Wale walobakia madarasani na walokimbia tuwaombeni dua waje, lakini walokuwemo wasikimbie tena. Darasa liendelee, la si hivyo tunamchokoza Mungu. Sasa bakia kwenye kheri, kheri ulioionja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa umeonja mambo mengi ndani yake, sasa hivi unajihisi hasa kama mwili wako umepata siha, na lilokuwemo zaidi hofu kwa Mungu kama inakujia sasa, unahisi sasa mimi nina hofu vizuri. Tusiharibu, tusije tukaharibu kumwogopa Mungu jinsi gani tulivyopata nafasi hii ya kumwogopa Mungu. Akija maloni Ibilisi atakapoachiwa katika mwachio, anatukuta sisi tumebadilika na watu wake aliotarajia wamepungua. Inshallah tutakuwa katika idadi watakaopunguza, tusiwe watu wa Ibilisi, tutakuwa hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie tusiwe katika idadi ya miongoni mwa wanaochukuliwa na Ibilisi maluni laanatullah. Cha msingi watu wasije wakachupa mipaka. Furaha ya muumini inapokuwa, hebu isikilize. Furaha ya muumini ndiyo furaha ya Mola wake. Akifurahi muumini na Mola wake anafurahi, au na Mola wetu anafurahi. Na akifurahi Mola wetu na sisi tunafurahi. Hakuna kuachana ikawa Mungu kafurahi muumini kanuna, itakuwa sio nafasi ya umini. Akifurahi Mungu na sisi tunafurahi, tukifurahi sisi na Mungu anafurahi, kwa sababu furaha ya waumini imo nafasi ya ibada. Kila analofanya jambo lake basi ni ibada. Kwa hiyo tusije tukachupa mipaka ndani ya furaha yetu ya kuisherekea, kusherekea Idi, tukawa tunafurahia Idi ikafika pahala mpaka watu wakatoka, makusudio yakakosekana. Kwa hiyo tutibiwe katika hali tatu. Kiwiliwili, sasa hivi unajisikia sasa kiwiliwili chako, unajisikia Ramadhani imekuingia kiwiliwili, unasikia kidogo madhubuti kidogo. Nyoyo na roho ipatikane ile roho ambayo yenye usalama, wakija kuichukua roho waliokabidhiwa kuja kuichukua, wakija kuichukua roho, Malakul Maut atakapokuja kuichukua roho, basi azidi kufanya upole katika utoaji wa roho hiyo, na ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hao watakaokuwa salama roho zao, tatanazzalu alaihimul malaikatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia malaika na kuambia alla takhafu, alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, leo tunakubashirieni pepo, pepo ambayo tulikuahidini mtapewa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, Allahumma ja'alna minal faizin, Allahumma ja'alna minal faizin fi dunya wal akhirah. Alhamdulillahi rabbil alamin.